Yashtamilu sabru ala almasaib, pia subra inaingia katika suala zima la majanga, mitihani, yale mambo na misukosuko ambayo yanakuja bila ya kuyatarajia wala hujajipanga, ndo linakuja jambo hapo. Duka lako ndo linaingia moto hapo. Tayari umeshakopa mwenyewe pesa zako, ukaweka mzigo dukani kwa kutegemea kupitia mzigo huu nitauza kidogo kidogo nirejeshe deni la watu. Ndo wanaingia wizi usiku wa manane, mvua kali, wanavunja, wanachukua kila kitu. Hapo panataka subra ya hali ya juu kabisa. Ulikuwa mzima wa afya, ghafla unaambiwa una sukari ukakatwe mguu. Ghafla umekuwa mgonjwa wa jambo fulani. Yale majanga ambayo mtu yanamfika bila ya kutarajia, subra hapo inahitajika ya hali ya juu kabisa. Leo fundi tu kuchonga, lakini anaweza akakaa hajapata kazi mwezi mzima. Usipokuwa na subra utakwenda kutizamia kidogo. Lakini mwingine anafanya kazi, kazi zinaingia, lakini wanamkopa tu, halipwi. Wenyewe wanasema kazi za kanisa, kazi tele. Kama atakusanya madeni yake, milioni 20 nazo ndani, ashajenga nyumba, lakini shimia hana na kila hana nyumbani, na kazi za watu kafanya, akopwa tu. Hapo panahitaji subra ya hali ya juu kabisa. Na mambo mengi ambayo watu yanawafika, na cha msingi yanapokuja mambo kama hayo, kwanza fahamu hilo wewe ambalo limekukuta leo, kuna mwenzako limemkuta zaidi ya hilo. Fikiria tu hiyo mitihani yote iliyokukumba wewe, mitihani iliyokupata wewe ni sawa na yule ambaye yuko mnazi mmoja tayari kaning'iniza juu guu lake, na tayari kuna kilo za mchanga zinaning'inia kwenye mguu wake, ni sawa na wewe. Anaomba yule ainuke pale, mubadilishane, wewe uende pale, yeye aje katika maisha yako, na yuko tayari kuipata hiyo mitihani ambayo wewe umeipata. Leo watu wengine wamepata mitihani katika misukosuko ya ndoa, kaipigania ndoa, kaipigania ndoa, kaipigania ndoa. Maneno ya vijana, kaliamsha dude nyumbani, bwana we huyu hakufai, mimi ndo nitaenda kukaa naye. Haya, kapewa. Anajuta katika maisha yake, kwa nini kaolewa? Kwa nini kakubali kuolewa na yule? Waislamu, kuna wanaume hawaonekani majumbani kwao miezi mitatu, na wapo Unguja hii hii, wake zao wanawatafuta kwa tochi miezi mitatu, si wa chai, si wa mchana, si wa huduma yoyote, lakini anahesabu ana mke na mke kafungika na mume miezi mitatu, mumewe hamuoni, yupo Unguja hii hii. Hayo ni masaibu ambayo watu yanawakuta. Wakati wengine wao wanazikimbilia hizo ndoa, wanazitaka kama leo na kesho, kiasi ambacho akiikosa ananyong'onyea, anajisikia vibaya. Wengine wanasulubika katika masala ya ndoa, mitihani hii. Na wakati mwingine Allah anaweza kukuepusha na jambo ukaona Allah kakuonea sana, hii kazi nimeikimbilia muda mrefu, kazi hii nimeitafuta sana, nimehonga pa kuhonga, nimehangaika huku na kule, wenzangu wote wamepata, jina langu tumie ndo halijaja. Ukaanza kulia, ukaanza kudhoofika, ukaanza kunyong'onyea, unasahau maneno ya Allah ndani ya Suratul Baqara, asa an takrahu shay'a wa huwa khairul lakum, mnaweza mkachukia jambo nyie, lakini hilo jambo ndio khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkalipenda jambo mkatamani lingekuwa na mlipate, lakini kumbe kuna shari kubwa ndani yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndio mjuzi, nyie hamjui. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi anasema yeye ana kawaida ya kucheka sana, na miongoni mwa vitu ambavyo Allah vinamchekesha ni pale anapompa mja wake mitihani. Yeye Allah akawa anajua mtihani huu nimempa mja wangu kutoka hapa mpaka pale tarehe fulani mwezi fulani ndio itakuwa mwisho wa mtihani huu, alafu badala yake hapo tarehe fulani kuna jambo zuri nimemwekea mja wangu kuliko hili nilomuepusha nalo. Mathalan, kwa Allah anajua mtihani aliyokupa utadumu muda gani na utakwenda kufurahi na nini amekuandalia, lakini wewe hujui. Ukaanza kuhangaika, ukanyongeka, mnyonge, watu wanakusanyana kusema na wewe, umedhoofika, unajisikia haya, wajisikia tabu, ili mradi tafrani. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anakucheka, hujui nini mbele umeandaliwa. Hii ndio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi mashuhuri anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna ar-rajula, hakika ya mtu, la yakunu lahu inda Allahi al-manzila, anakuwa Kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna cheo fulani atakiwa apewe, kuna daraja fulani atakiwa apewe, lakini hana zile sifa za kufika katika daraja hiyo. Hana kitendo hata kimoja, matendo yake yamechanganyika changanyika, mazuri na mabaya. Kwa hiyo kila Allah akitaka kumfikisha katika ile daraja, kimwangalia matendo yake, hana matendo ya kuweza kumfikisha katika daraja ile. Mtume anasema fama yazalu Allahu yabtalihi bima yakra hatta yakunu lahu inda Allahi almanzilata arrafi'a. Hatoacha Allah kuwa anamtahini kwa mambo anayoyachukia, anampa hili, mara kampa lile, mara kampa lile, mara kampa lile, mitihani mitihani mitihani, ili apate kufanya subra, aridhike kwa Mola wake na mitihani hiyo. Kwa subra ile Allah apate kumfikisha katika kile cheo ambacho anakitaka. Kwa kila mmoja angalie katika nafsi yake, nini amepungukiwa, nini amekosa. Fahamuni kwamba haya yote masala ya kidunia, magari, majumba, wake, wanawake, waume, haya ni masala ya mpito tu. Wala al-akhirah khairul laka min al-ula, akhira ndio kuna maisha mazuri zaidi. Kwa usilalamike wewe kukosa hiki katika dunia, pambana, piga mstari, anza maisha mapya, nendeni, pambana kwa ajili ya Mola wako. Ukilinganisha zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala hakupi wewe kila unachokitaka vo, Allah anakupa kile kinachokufaa. Kwa usihuzunike ikafikia wakati umeachwa na yule, sitaki kuolewa tena, kaniacha, nimeishi naye, nimekaa naye vizuri, leo kaenda kuniacha bila sababu, simtaki kuolewa tena, sitaki mume tena. Umefiwa na yule, sitaki tena kuolewa. Na wanawake wengi ndio wako hivyo, na waongo bwana, sitaki kuolewa, mwaka wake huu mmoja, mwaka wa pili tu anamtafuta mume alipo. Tena alipokuwa mwari alikuwa mzuri, mwenye kupendeza bwana, hataki ukewenza, lakini ashaacha sasa kwa mjane, yeye atakawaumeza watu sasa, ndio alivyo. Kwa hiyo subra na kupambana na kuanza maisha upya, kupokea kile ambacho Allah amekuletea, haya ndo maisha ambayo mwanadamu atakiwa aishi. Ukiona kwako wewe kuna zama, kwa mwenzako kushadidimia. Si jambo lako limefeli, eh? Kuna mwenzako kaolewa leo, baada ya kuolewa ndani ya siku 3 mumewe kaondoka duniani, alishaanza kumzoea. Nilitoa hotuba hii mwaka jana Mauritania, tulisherehekea harusi, watu wa wazuri mashallah, wakafanya subra, ndani ya siku 3 siku 4, tukifika siku 5 mume kaondoka duniani. Angalia lako na lake likoje. Fananisha mitihani yako na mitihani ya wenzao iliyokuwa mikubwa. Ukiacha kote, tujalie ndo yako wewe imekuwa mikubwa nambari 1 kuliko watu wa dunia nzima. Jifananishe na yule aliyekuwepo kaburini baba. Je, upewe ile nafasi wewe alafu yeye apewe yako? Wale wanatamani angalau dakika 5 warudi huku duniani wawe katika nafasi yako, lakini inashindikana. Wewe unalalamika kwa mitihani hali ya kuwa bado una pumzi, bado una uhai.